All right, now a section of Embu leaders have hit out at former Deputy President Rigathi Gachagua for demeaning them by claiming they are self-centered. Rigathi called out the leaders when he attended the burial of former Embu Senator Lenny Kivuti's son, Eric Mutugi, on Friday, where he said the quality of some of the leaders was wanting, alleging that some of the leaders were pursuing personal interests rather than serving the people who put them in office. He claimed his ouster was publicly instigated and those who supported and voted for his impeachment were bribed, saying he also said the real wrong was committed to the citizens who voted for him. The leaders who vehemently denied his allegations were speaking at a church service in Kamumu Full Gospel Church in Mbeere North.
Ukipewa makazi ya kahawa ushindwe, unalaumu nani? Tumepea mtu mwingine ambaye ni profesa, ambaye anajua kunyenyekea, ambaye anajua kungoja wakati wa Mungu ufike, lakini sio kukimbia sana unataka kuwa hii.
Na hatutaki sulutishwe na mtu yeyote, especially Mr. Rigathi Gachagua, kuja huku kutusi watu wa Mbeere, kutusi watu wa Embu na watu wale wengine. You people are clever.
Nilisikia akikuja akisema ati hataka kubeba nyinyi, kuna mahali atampeleka. Katika sheria ya Kenya, mtu yote akiimpeachiwa na Senate, ile Senate ya 67 senators, huyo mtu miaka 10 hafai kusimama.
Mkisema ati kuna wabunge walilipwa ili wakapige kura bungeni, mumejua kwa nini tulipiga hivyo kura tulipiga. Kwa sababu kama mimi utaniita mjinga, nikienda kwa ofisi hautanipea heshima nikikuja kuombea watu yangu.
Police officers and the local